Kumchangia 250,000. Kwa hivyo hivi sasa ndo anaingia, msafara huo unaingia katika ofisi hizo za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na pale makada mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali, lakini mgombea mwenza Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ndo ambaye atampokea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais wa CCM, kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu pale ya uteuzi ili basi kuwa mgombea ambaye atapeperusha bendera kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndio anawasili pale, tunasikia vifijo, vigelegele, wananchi na makada ambao wamejitokeza pale katika ofisi za INEC ndio ambao sasa wanampokea na kumlaki kwa shangwe kweli kweli. Na kama ambavyo tumemsikia mmoja wa wanawake pale amezungumza akisema kwamba leo kwao Chama cha Mapinduzi ni historia kumuona mwanamke anachukua fomu kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho cha Mapinduzi. Na sasa anasalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamefika pale kwa ajili ya kumlaki na kumpokea. Viongozi mbalimbali pale wanasalimiana naye. Tumemwona Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanda, Peter Pinda na viongozi wengine wengi ambao wamejitokeza pale, wanasogea karibu na gari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kumpokea. Lakini pia viongozi mbalimbali wa chama na serikali ambao wamejitokeza pale katika ofisi za INEC kwa ajili ya kumpokea mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye leo anachukua fomu kwa ajili ya kupeperusha bendera. Na sasa ameshuka kwenye gari na kwenda basi kwenye ukumbi maalum ambao utakuwa umeandaliwa kwa ajili ya kuweza kupokea fomu ya kuweza kugombea ama kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho cha CCM. Kwa hivyo hivi sasa ameshuka kwenye gari na ataelekea katika ukumbi maalum ambao umeandaliwa, ambapo shughuli mbalimbali za kukabidhiwa fomu pale INEC zitafanyika pale. Lakini pia tunachokishuhudia hivi sasa ni makada wengi ambao wamejitokeza, baadhi ya viongozi wa serikali, lakini pia makada mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wamejitokeza pale kwa ajili ya kumsindikiza na kumlaki mgombea wao wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan.